Mama Kasembo.
Abe mume wangu.
Mimi kuna jambo nataka tuliongee.
Sawa.
Hii hali unaionaje ya maisha ambayo kuhusu swala la kijiji chetu jinsi kilivyo? Naona kama njaa ndo inaingia.
Kweli hali sio nzuri kabisa. Hata hali ya mahindi tunavyoyaona kwa kweli hairidhishi kabisa.
Achana mahindi hiyo, hivyo vyogo vyenyewe vinaeleweka. Sasa sisi tunafanyaje? Maana kila mmoja anazungumzia kulingana na hali ya familia yake na maisha yake jinsi yalivyo. Na mimi nimekuja kwako tuzungumze, tunafanyaje?
Mume wangu, mimi ndo naikutegemea wewe. Nyingine sina ila ni wewe.
Lakini kuhusu mawazo ya kuendeleza familia, kuendeleza maisha, lazima tukae wawili. Nadhani huo mfumo upo hata katika serikali. Baba msaidizi mama, rais msaidizi kuna makamu wake, kuna mwenyekiti, kuna katibu. Yaani ina maana wanakaa wanashauriana kuhusu jinsi maisha yanapokwenda. Na ndio maana mimi nikaamua nije kwako hapa nilipokukuta hapa tukae tuzungumze.
Sawa mume wangu.
Ndani kuna nini, taratibu gani?
Hamna kitu. Nilikuwa nategemea kwamba wewe mwenzangu ulioenda kuzunguka zunguka utarudi na chochote, labda viogo, tupikie watoto.
Okay, hebu tuende ndani tukaongee kwanza.
MafundoMatatu, maisha yametufunga, lakini moyo haujakata tamaa. Kijiji kimenyamaza, mashamba yamekauka, watoto wanalia njaa, visima vimekauka.
MafundoMatatu.
Kijiji kimenyamaza, mashamba yamekauka, watoto wanalia njaa, visima vimekauka. Mzee Tawile.
Kasembo mwanangu.
Mama, habari za asubuhi.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba, umeamkaje? Mbona asubuhi asubuhi uko nje?
Ndio hivi nafunga nani macho yangu hapa nataka nikawinde.
Wewe umemlisi babako wewe. Uko kuamka asubuhi umemlisi kabisa.
Kweli nimemlisi na leo nimemshinda. Nimewahi kuamka mimi asubuhi asubuhi hapa.
Umemshinda kwani wewe yuko hapa sasa?
Kwani kaenda?
Kama ni ile safari yake.
Lakini sawa, mwache akapambane baba. Si unaona hali yenyewe mamangu.
Sawa. Shakubali.
Mama mimi ngoja nikawinde bwana.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, habari ya uzima?
Safi za hapa.
Sisi wazima, mmeamkaje nyumbani?
Da, huko siko salama, sijui nyie.
Mwanangu karibu.
Asante sana. Naona kumekucha, naenda kuchota maji au sio?
Mwanangu. Ngoja niweke mara moja hapo nichote maji.
Sawa sawa.
Karibu.
Asante. Ndugu yangu Kasembo nimemkuta.
Kasembo. Kasembo kaondoka sasa hivi sio muda mrefu, kasema anaenda kuwinda.
Nimechoka hapa bi mkubwa hapa nilipo.
Kaondoka sasa hivi.
Yaani jinsi tulivyokuwa tumeyapanga jana tulivyoongea. Na leo naona mambo yamekuwa tofauti.
Kaokota manati yake hapa asubuhi, kaniacha anafagia hapo kaondoka.
Ila mama nisikutie pressure. Kwa sababu mimi mwenyewe najua anapopatikana. Nitaenda kumwangalia.
Oho. Wewe na Kasembo.
Basi mimi naenda. Kasembo mtoto mzee Jovera. Vipi?
Fresh bwana.
Sasa mbona umenifelisha ndugu yangu?
Sasa wewe ndugu yangu na unalala sana rafiki yangu. Wewe saa 12 jana tumeelewana vipi? Sema mwenyewe.
Basi fresh, kwa sasa tunafanyaje sasa kuhusu kwa bosi wetu?
Hapa mimi kama wanajeshi tu, hamna kujipanga kuna nini? Mimi niko tayari kama vipi tumfuate.
Poa basi tuondoke.
Oa, Gabi. Mwanangu leo tupate kwanza ipapai leo, unaona da? Jua kali sana hii.
Baridi mwanangu, mimi mwenyewe hapa ndo niko fresh.
Sema kinaiva. Hivi posho la kutosha kweli? Au tuko mama?
Nani?
Nao ndo wiki mbili ujue. Ndo analeta nyingine. Inatosha, anaitikia tikia tu baadaye, oh mwanangu nimemaliza.
Kazi zipo nyingi kwake. Unaona? Kwa hiyo advance tuipata hii. Kubaliani nayo.
Wewe hapo kama tutamwambia vizuri shamba lako.
Yeah.
Mashamba mengi. Kupiga hili tunamaliza. Naendelea juu kule.
Sasa nafikiri mwanangu utaishi kwa shida mwanangu sasa hivi unavyoona.
Sema naongea sana mwanangu. Nishaelewa.
Baridi.